الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قوله: وأن الله سبحانه وتعالى ضاعف لعباده المؤمنين الحسنات وصفح لهم بالتوبة عن كبائر السيئات. Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia Waislamu mambo mema na thawabu. Allah subhanahu wa ta'ala anawazidishia waja wake waumini thawabu. Wasafaha lahum bitawbati an kabairi sayiat, na huwasamehe kwa sababu ya tauba madhambi yao makubwa. Wa ghafara lahum as-saghaira bijtinabil kabair, na huwasamehe pia madhambi madogo kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Waja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'atihi, akamjalia yule ambaye hajatubia na madhambi makubwa ni mwenye kwenda kwenye kutaka kwake. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo duni chini ya hiyo kwa anayemtaka. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake huwazidishia waumini thawabu wanapofanya amali njema na huwasamehe madhambi yao makubwa kwa kufanya tauba. Pia huwasamehe madhambi madogo kwa kujiepusha na madhambi makubwa. Watu wanapojiepusha na madhambi makubwa, Allah huwasamehe madhambi yao madogo. Waja'ala man lam yatub min al-kaba'ir sa'iran ila mashi'atihi, akamjalia yule ambaye hajatubia na madhambi yake makubwa kwamba ni mwenye kwenda kwenye kutaka kwake. Akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe mtu ambaye amekufa na hajatubia madhambi yake makubwa. Huyu tahta almashia, Allah akitaka atamsamehe moja kwa moja na akitaka atamwadhibu kwanza, halafu ndiyo amtie peponi, maadam dhambi hiyo kubwa si ushirikina. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya hiyo kwa anayemtaka. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, min fadli Allah azza wa jalla ala ibadihi annahu yudha'ifu lahumul hasanat. Katika fadla za Allah azza wa jalla kwa waja wake ni kwamba huwazidishia thawabu. Akifanya jema moja anawalipa mara 10. Wa min adlihi annahu yajzi ala sayyi'ati mithlaha, na kwa uadilifu wake hulipa kwa ovu moja mfano wake. Wa min adlihi annahu yajzi ala sayyi'ati mithlaha, na kwa uadilifu wake Allah hulipa kwa mtu akifanya dhambi moja, ovu moja anamlipa mfano wake, ovu moja kwa dhambi moja. Qala Allahu azza wa jalla, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, anayefanya jema moja ana thawabu mara 10 mfano wake. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, anayefanya ovu moja halipwi isipokuwa mfano wa ovu hilo. Wa hum la yudhlamun, na watu hawatadhulumiwa. وقال تعالى من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. Atakayefanya jema moja ana bora, malipo yake ni bora kuliko jema hilo moja, anazidishiwa thawabu. Wa hum min faza'in yawmaidhin aminun, na hao wenye kufanya mema watasalimika na fadhaa ya siku hiyo ya Kiyama. Waman jaa bisayyi'ah faqubbat wujuhuhum fi nnar Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, anayefanya ovu nyuso zao, wale wanaofanya maovu nyuso zao zitatupwa katika moto. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, je, mtalie mmelipwa na mtalipwa isipokuwa kwa yale mlioyafanya. Hamtalipwa isipokuwa kwa yale mlioyafanya. Yakiwa ni mema mtalipwa mema, yakiwa ni maovu mtalipwa maovu. Waqala ta'ala man jaa bil hasana falahu khairun minha, atakayefanya jema moja ana malipo bora kuliko jema hilo moja. Waman jaa bisayyi'ah fala yujza alladhina amilu sayyiati illa ma kanu ya'malun, watakaofanya ovu hawatalipwa wale waliofanya maovu isipokuwa yale waliokuwa wanayafanya duniani. وقال تعالى مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Mfano wa wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah ni kama mfano wa tembe moja, ambatat sab'a sanabila, iliyomea mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, katika kila shuke moja kuna tembe 100. Wallahu yudhaif liman yasha, na Allah humzidishia thawabu anayemtaka. Wallahu wasi'un alim, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkunjufu wa fadla zake, ni mjuzi. Waqala ta'ala man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira, nani huyo ambaye anamkopesha Allah mkopo mzuri, Allah akamzidishia ziada nyingi ya thawabu. Waqala sallallahu alaihi wasallam kullu amali ibni adama yudha'af, kila amali njema mwanadamu huzidishiwa thawabu. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja analipa mara 10 mfano wake, ila 700 dhifin, mpaka ziada ya 700 thawabu. Qala Allahu azza wa jalla illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, isipokuwa saum, saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa malipo ya saumu hiyo. Alhadith rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال إن الله كتب الحسنات والسيئات, Allah amefaradhisha, ameandika mambo mema na mambo maovu. Allah ameshaandika mambo mema na mambo maovu. Thumma bayyana dhalik, kisha akabainisha malipo ya hayo. Faman hamma bihasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, mwenye kukusudia jambo jema halafu asilifanye kwa sababu zozote zilizotokea, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia jema kamili. Ikiwa hakulifanya hilo jema, alikusudia kulifanya na hakulifanya kwa sababu yoyote, kwa kizuizi chochote kilichomtokea, Allah humwandikia hasanatan kamila, jema moja kamili amelifanya kwa sababu ya ile nia yake nzuri. Kwa sababu ya nia yake nzuri Allah humwandikia kama ameshalifanya hilo jambo jema. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira. Ikiwa amelikusudia hilo jema kulifanya kisha akalifanya, Allah humwandikia mema 10 kamili. Katabaha Allahu lahu indahu ashra hasanatin, Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia ashra hasanati, mema 10 au thawabu 10 kwa jema moja, ila 700 dhifin, mpaka ziada ya thawabu 700, ila alafin kathira, mpaka ziada nyingi kwa jema moja hilo alilolikusudia na akalifanya.
Waman hamma bisayi'atin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, mwenye kukusudia ovu, kufanya ovu halafu asilifanye kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, asilifanye, katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, Allah humwandikia jema moja kamili, kwa sababu ameacha kulifanya kwa ajili ya kwamba ni jambo la haramu, ameacha kulifanya kwa ajili ya Allah. Fa in huwa hamma biha, ikiwa atalikusudia ovu hilo, faamilaha, akalifanya, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, Allah humwandikia ovu moja tu kwa lile ovu, dhambi hiyo aliyoifanya, Allah anamwandikia ovu moja, na hii ni baada ya kumpa muda wa kutubia. Hiyo pia kuandikiwa hilo ovu moja na dhambi moja ni baada ya kupewa muda mtu atubie haraka haraka. Akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe. Qala wa min fadlillahi wa ihsanihi anna al-'abda idha kana ya'malu a'malan salihan wa shaghalahu anha maradun au safar kataba Allahu lahu fi hali safarihi wa maradhihi mithla ma kataba lahu fi hali sihhatihi wa iqamatihi. Pia katika fadhila za Allah na ihsani yake na ihsani zake ni kwamba mtu akiwa anafanya amali njema, mtu ikiwa ana kawaida ni ada yake kufanya amali njema kwa ajili ya Allah, washaghalahu anha maradhun au safar, lakini ikamshughulisha kufanya amali hizo njema maradhi yalimshughulisha hakuweza kufanya, au safari alisafiri hakuweza kufanya amali hizo njema kwa sababu ya safari, kataba Allahu lahu fi hali safarihi wa maradhihi mithla ma kataba lahu fi hali sihhatihi wa iqamatihi, Allah humwandikia thawabu katika hali ya safari yake na hali ya maradhi yake, humwandikia kama anavyomwandikia katika hali ya uzima wake na kuwa kwake mjini hajasafiri. Kama vile alivyokuwa akifanya amali njema katika hali ya uzima, akiwa mgonjwa, amali ile njema ambapo ugonjwa wake umemzuia kufanya, pia Allah anamwandikia thawabu, kwa sababu maradhi ndiyo yaliyomzuia. Kama si maradhi angeendelea kufanya amali hizo, Allah anamwandikia thawabu vile vile kama aliyefanya. Kadhalika katika hali ya safari, baadhi ya amali njema mtu anashindwa kuzifanya safarini. Kwa hiyo kama ni kawaida yake kufanya amali hizo katika hali ya kwamba hayuko safari, Allah anamwandikia thawabu zake zile zile katika hali ya safari yake. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Mtu akiwa mgonjwa au akisafiri huandikiwa kama vile alivyokuwa thawabu akiandikiwa, kama akiandikiwa thawabu zile anazozifanya hali ya kuwa yuko mjini na hali ya kuwa ni mzima. Idha maridha al-abdu au safara, mtu akiwa mgonjwa au akisafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu, huandikiwa mfano wa thawabu zile wa amal za amal alizokuwa akifanya, muqiman, hali ya kuwa yuko mjini hajasafiri, sahihan, hali ya kuwa ni mzima, kuonesha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wema. Alhadith rawahu al-Bukhari an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu. Alfarqu baina al-kabira was-saghira, farqa baina ya dhambi kubwa na dhambi ndogo. Katika Uislamu kuna madhambi makubwa na kuna madhambi madogo. Hasa nini farqa baina ya madhambi makubwa na madogo? Qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, anna al-kabira hiya ma ju'ila lahu haddun fi dunya au tu'ida alayhi bil'ana. Dhambi kubwa ni ile ambayo imewekewa haddi hapa duniani au ina makamio ya laana, imewekewa makamio ya laana au ghadhab au chuki za Allah au narin au moto au hubuti amalin au kuporomoka kwa thawabu za amal.
Wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Hiyo ndiyo kabira. Kila dhambi ambayo ina haddi duniani, wizi, uzinifu, kunywa tembo, hizi zote zina haddi. Mwizi anakatwa mkono, mzinifu kama ni muhsan anapigwa mawe mpaka kufariki, kama si muhsan anapigwa viboko 100 na kutolewa pale mjini mwaka mzima. Wa hakadha. Hizo ni adhabu, ni madhambi yamewekewa haddi hiyo. Kwa hiyo hii pia ni dhambi kubwa kwa sababu imewekewa haddi hiyo ya adhabu, au iliwekewa laana, au dhambi ambayo ina laana, mtu akiifanya analaaniwa. Kwa mfano kama mwanamume kujifananisha na mwanamke kwa mavazi au kwa hali yoyote, au mwanamke kujifananisha na mwanamume, hii ni dhambi ambayo ina laana. Kwa hiyo hii pia ni dhambi kubwa kwa sababu ina laana. Au ghadhab, au adhabu, dhambi ambayo ina ghadhab, Allah subhanahu wa ta'ala anachukia, kama kumuudhi mzazi, ni dhambi ambayo ina ghadhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au narin, au adhabu ya moto, au hubuti amalin, au kuporomoka kwa thawabu za amal, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Hiyo ni dhambi kubwa. Kila dhambi ambayo ina hayo ni dhambi kubwa. Wasaghiratu ma lam takun kadhalik, dhambi ndogo ni ile ambayo sio hivyo, haikuwekewa hadi duniani, wala haina laana wala ghadhabu ya Allah wala moto au kuporomoka kwa amal, hiyo inahesabika ni dhambi ndogo. Walkabairu tukaffiruha tauba, dhambi kubwa hufutwa na toba. Dhambi kubwa hufutwa na toba. Mtu akifanya moja katika madhambi makubwa, toba ndiyo itakayomfutia madhambi hayo. Akitubia kwa Allah, akimlilia Allah amsamehe, Allah humsamehe dhambi hiyo kubwa. Qala Allahu azza wa jalla, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sema, enyi waja wangu ambao wamepetuka mpaka kwa nafsi zao kwa kufanya madhambi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah, mkitubia Allah anakusameheni madhambi yenu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah husamehe madhambi yote kwa yule anayetubia. Allah husamehe madhambi yote kwa anayetubia. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Waqala ta'ala walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, wale ambao wakifanya uchafu wa zinaa au wakizidhulumu nafsi zao kwa kufanya maasi, dhakarullah, humkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakataka msamaha kwa sababu ya madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma faalu, wala wasiendelee kwa hayo madhambi walioyafanya. Wahum ya'lamun, na hali wao wanajua. Waqala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah toba ya kweli. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, ili Mola wenu akusameheni madhambi yenu. Wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na atakuingizeni katika pepo ambazo hupita mbele yake mito. Qala walitaubati nasuhi shurutun thalatha, toba hii ya kweli ina masharti matatu lazima yakamilike ndiyo mtu asamehewe. Ashartu alawwal an yuqli'a ani dhambi, ni kuacha kabisa kujinasua na hiyo dhambi. Bi an yatrukahu wa yabtaida anhu, kwa kuiwacha na kukaa mbali nayo dhambi hiyo kubwa aliyoifanya. Sharti ya kwanza ya kukubaliwa tauba, an yuqli'a ani dhambi, ni kujinasua na dhambi hiyo aliyoifanya. Bi an yatrukahu, kwa kuiwachilia mbali, wa yabtaida anhu, na kujiepusha nayo kwamba haifanyi tena.
Athani, sharti ya pili, an yandama ala ma madha min fi'li dhambi, ni kujuta kwa hiyo iliyopita ya kufanya madhambi. Kila anapokumbuka anajuta kwa nini alifanya dhambi ile. Ni katika tauba, annadamu tauba, ile kujuta kwa nini alifanya, kila anapokumbuka, hiyo ni katika toba. Allah anamsamehe kwa sababu toba yake ni ya kweli, anajuta kwa nini alifanya dhambi ile. Sio kila anapofikiria anafurahika, kila anapofikiria anafurahika, bado huwa hajatubia toba ya kweli. Idhan ashartu thani an yandama ala ma madha min fi'li dhambi, ni kujuta kwa ile dhambi aliyoifanya iliyopita. Athalith, sharti ya tatu, an yaqida alazma ala alla yauda ilayhi, ni kufunga azma kwamba hatarudia tena dhambi ile. An yaqida alazma ni kuazimia, ala alla yauda ilayhi, kwamba hatarudia tena dhambi ile. Ili nafsi ya kuazimia, Allah anamsamehe kwa vile ameazimia hatarudia tena. Lakini kama bado anaazimia kwamba mwezi ujao wa Disemba ndio mwezi wa madhambi makubwa, wale watu wafanya maasi, kwa hiyo mwezi ule atafanya, bado huyo hajatubia kwa Allah. An yaqida alazma ni kuazimia ala alla yauda ilayhi, kutorudia tena kwenye dhambi ile. Hali masharti matatu. Baadhi ya maulama wanaongezea sharti ya ikhlas, atubie kwa ajili ya Allah, si atubie kwa ajili ni mgonjwa, kwa ajili hana pesa tena za kununua tembo. Atubie na ana uwezo wake, ni mzima, lakini ametubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kana dhambu yataallaqu bihuquqi aladamiyin, ikiwa dhambi hiyo kubwa inafungamana na haki za wanadamu, fayudhafu ila ma taqaddama shartu rabi'un, huongezewa kwenye sharti hizo zilizotangulia, huongezewa sharti ya nne. Ikiwa dhambi hiyo kubwa inahusiana na haki za wanadamu, fayudhafu ila ma taqaddama shartu rabi, huongezewa baada ya sharti hizo zilizotangulia, huongezewa sharti ya nne, wa huwa an yarudda alhuquqa ila ahliha in kanat amwala, azirudishe zile haki kwa wenyewe zikiwa haki zenyewe ni mali. Ikiwa amechukua mali za watu, aidha amezidhulumu au amezinyang'anya au amezipora, azirudishe mali za watu kwa wenyewe, ndipo toba yake itakuwa imekamilika, atasamehewa ikiwa dhambi yake hiyo ni kuchukua haki za watu. Wa huwa an yarudda alhuquqa ila ahliha in kanat amwalan, ni kuzirudisha haki kwa wenyewe zikiwa haki zenyewe ni mali. Au yastabihahum minha, au yastabihahum minha, au kuzihalalisha kwao, idha kanat ghaibatan lahum au kadhiban alaihim, ikiwa haki zenyewe ni kuwasengenya watu au kusema maneno ya urongo dhidi yao. Sasa ende akahalalishe maneno hayo aliyoyasema, akawatake radhi, ndiyo yastabiha minha, awaombe radhi wale aliyowasengenya, awaombe radhi wale aliowazulia urongo. Ni katika sharti pia ya nne inayoongezewa baada ya masharti hayo. Wanahwi dhalik, na mfano wa hayo. Qala Allahu azza wa jalla, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini ili mpate kufaulu. Waqala ta'ala, qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, waambie wale waliokufuru wakiwacha ukafiri wao yatasamehewa yote yaliyopita, madhambi yao yaliyopita yatasamehewa kwa sababu ya kuacha kwao ukafiri. Qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf, kafiri ya kisilimu madhambi yake yote yanasamehewa kwa vile amesilimu. Wal ayatu tadullu ala anna al-kufra wa huwa a'zamu adh-dhunubi yaghfiruhu Allahu bitawbati minhu walintihai minhu. Aya hiyo inafahamisha kwamba ukafiri ambapo ndiyo dhambi kubwa, Allah anausamehe kwa kutubia ukafiri huo na kuuacha.
Akishawacha kafiri ukafiri wake, akisilimu tu madhambi yake yote yamefutwa. Wa kullu dhunubi duna hadha dhambi fahiya aula bilmaghfirati idha tiba minha, madhambi yote chini ya dhambi hii ni aula kusamehewa yakitubiwa. Wa kullu dhunubi duna hadha dhambi, madhambi yote chini ya iliyo chini ya dhambi hii ya ukafiri, fahiya aula bilmaghfira, madhambi hao ni aula kusamehewa idha tiba minha, yakitubiwa. Kwamba mtu akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe, lakini atasamehewa vipi na hajatubia? Kama hajatubia atasamehewa vipi? Mwenyewe hajataka kusamehewa, mpaka atake kusamehewa atubie, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe madhambi yake. Na katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wanaotubia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hubadilisha yale madhambi kuwa thawabu. Hii ni fadhila katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akitubia toba ya kweli, yale madhambi yake Allah anayabadilisha kuwa ni thawabu, kwa ushahidi wa aya, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, mwisho wa suratu Al-Furqan. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat, hao Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha madhambi yao kuwa thawabu. Qala wal kabira idha kana lahu haddun fi dunya wa uqima ala man irtakabaha kana dhalika kafaratan lahu, dhambi kubwa ikiwa ni haddi hapa duniani. Walkabiratu idha kana laha haddun fi dunya, dhambi kubwa ikiwa ina haddi hapa duniani, adhabu ambayo inatekelezwa duniani, kama hiyo haddi ya mwizi ya kukatwa mkono wake, kama hiyo haddi ya mzinifu. Wa uqima ala man irtakabaha, ikasimamishwa hadi hiyo kwa mwenye kufanya dhambi hiyo kubwa, kana dhalika kafaratan lahu, inakuwa hiyo hadi ni kafara la dhambi hiyo, dhambi hiyo inakuwa imefutwa kwake. Ikiwa dhambi imewekewa hadi, kufutwa kwake ni kusimamishiwa hiyo hadi, ikiwa hiyo hadi ipo. Lakini ikiwa kuna ukhalifa, kuna hukumu ya Kiislamu inatekelezwa, hakim anafanya kazi hiyo ya kutekeleza hadi. Ikiwa hakuna, basi ni tauba. Ikiwa hakuna hadi ya kufuta dhambi hiyo kubwa yenye hadi, basi ni tauba kwa huyo mwizi, tauba kwa mzinifu. Kila dhambi iliyo na hadi ni fursa kwa wanaofanya watubie kwa Allah haraka haraka. Lianna iqamata alhududi inda ahli sunnah wal jamaa fiha jabru naqsi, sababu kusimamisha hadi kwa ahli sunna wal jamaa kuna kuunga ule upungufu uliotokea. Ule upungufu uliotokea unaungwa kwa kusimamishiwa hadi yule mwizi au yule aliyefanya dhambi hiyo yenye hadi. Wafiha aidan azzajru liman uqima alayhi alhadd wa ghayruhu au wa ghayrihi an fi'li tilka alkabira. Wa fiha aidan azzajru liman uqima alayhi alhadd wa ghayrihi an fi'li tilka alkabira. Na kuna makemeo makubwa na makatazo makubwa kwa yule aliyesimamishiwa hadi na mwingine ya kufanya dhambi hiyo kubwa, akiona kwamba watu wanatekelezewa hadi, huyu anaacha madhambi hayo yeye na mwingine kufanya dhambi hiyo kubwa. Wayadullu lidhalika hadithu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala wa hawlahu isabatun min ashabihi, Mtume sallam alisema na karibu yake kuna kundi la masahaba wake, akasema bayi'uni ala alla tushriku billahi shay'a, nipeni bai'a, nipeni ahadi kwamba hamtamshirikisha na Allah kitu chochote. Bayi'uni, nipeni ahadi, ala alla tushriku billahi shay'a, kwamba hamtamshirikisha Allah na kitu chochote, wala tasriquna, hamtaiba, Wala tazinu, na hamtazini. Wala taqtulu auladakum, na hamtaua watoto wenu. Wala ta'tu bibuhtanin taftarunahu baina aydikum wa arjulikum, wala hamtazua urongo mtakaozusha baina ya mikono yenu na miguu yenu. Wala ta'su fi ma'rufin, wala hamtaasi katika jambo jema. Faman waffa minkum fa ajruhu ala Allah, atakayetekeleza hayo katika nyinyi basi malipo yake yako kwa Allah. Waman asaba min dhalika shay'an fa'uqiba bihi fi dunya fahuwa kafaratun lahu, atakayefanya moja katika hayo akaadhibiwa hapa duniani kwa haddi, fahuwa kafaratun lahu, hilo ndiyo kafara lake, dhambi yake hiyo imefutwa. Waman asaba min dhalika shay'an thumma satarahu Allahu fahuwa ila Allah in shaa afa anhu wa in shaa aqabahu, mwenye kufanya katika hayo lolote kisha Allah akamsitiri, hakuna mtu aliyejua, Allah akamsitiri, fahuwa ila Allah, hiyo iko kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Qala fabayanahu ala dhalik, akasema hadha sahabi aljalil, tukampa bai'a juu ya hayo. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala Sheikh, as-saghairu tukaffaru bil a'mali salihah wa bijtinabil kabair, madhambi madogo yanafutwa kwa kufanya amali njema. Madhambi madogo yanafutwa si kwa tauba, yanafutwa kwa kufanya amali njema. Sala zinafuta madhambi madogo, sala tano, saumu zinafuta madhambi madogo. Kila jambo jema linafuta dhambi ndogo. Kila amali njema inafuta dhambi ndogo. Qala Allahu azza wa jalla, in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kujiepusha na madhambi makubwa pia kunafuta dhambi ndogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum wa nudkhilkum mudkhalan karima, mkijiepusha na madhambi makubwa mnayokatazwa tutakusameheni madhambi yenu madogo na kukuingizeni katika pepo. Wa nudkhilukum mudkhalan karima. Kwa hiyo madhambi madogo yanafutwa na amali njema, pia madhambi madogo yanafutwa na kujiepusha na madhambi makubwa. Warawa Muslimun fi sahihihi an Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min imri'in muslimin tahdhuruhu salatun maktuba fayuhsinu wudu'aha wa khushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunub ma lam yu'ti kabira wa dhalika ad-dahru kullu. Tumesema hakuna muislamu yoyote, ma min imri'in muslimin, hakuna muislamu yoyote ambaye inamhudhuria sala ya faradhi fayuhsinu wudhuahu, akaufanya vizuri udhu wake, akatawadha kamili, wa khushuaha, akafanya vizuri unyenyekeo wake katika sala, akili yake haikutoka nje ya sala, wa rukuaha, akafanya vizuri rukuu yake, akakamilisha rukuu, illa kanat kafaratan lima qablaha min adh-dhunub, isipokuwa sala hiyo huwa ni yenye kufuta madhambi yaliyo kabla yake, ma lam yuti kabira, muda wa kwamba hajafanya dhambi kubwa. Maadamu amesali sala yake sahiha ikawa na khushu, akakamilisha kila linalotakiwa, isipokuwa huwa sala hiyo inafuta madhambi yake yaliyo nyuma yake, muda wa kwamba hajafanya dhambi kubwa. Wadhalika dahara kullu, hiyo ni mwaka mzima anafutiwa madhambi ikiwa atasali hivyo. Madhambi madogo yanafutwa kwa sala. Warawa Muslimun aidan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqul as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratu ma bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Hizi sala tano Na Aljumaa mpaka Ijumaa, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine. Amali hizi hufuta madhambi yaliyo baina yao, madhambi makubwa yakiepukwa. Kama madhambi makubwa yataepukwa, basi hizi sala tano, Jumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, hufuta madhambi yaliyo baina yao. Madhambi madogo hufutwa kwa amali hizi, sala, salatul Jumaa, siyamu ya Ramadhani hufuta madhambi madogo. Thumma qala Sheikh, wasaghira tadhkhum wa ta'dhumu idha usirra alaiha, dhambi ndogo inakuwa kubwa ikiendelewa. Kama mtu anaendelea na madhambi madogo, pia yanakuwa makubwa hayo madogo. Wasaghiratu tudhakhamu wa ta'dhumu idha usirra alaiha, dhambi ndogo inakuwa kubwa ikiendelewa. Kama mtu afanya dhambi ndogo, lakini dhambi ndogo hiyo haiwachi, anaendelea nayo tu, ile dhambi inakuwa kubwa kwa vile ameihalalisha na kuendelea nayo. Walkabiratu tatadhaalu wa tatalasha idha nudima ala fi'liha, dhambi kubwa nayo inayayuka na kudhoofika ikijutwa. Kama mtu akijuta kuifanya dhambi ile kubwa, dhambi ile kubwa inayayuka, inakuwa haihesabiwi tena kwa vile anajuta kwa nini aliifanya dhambi ile. Kama qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la saghirata ma'a al-israr wala kabirata ma'a al-istighfar, hakuna dhambi ndogo pamoja na kuendelea. Kama anaendelea na dhambi ndogo, sio ndogo tena, hiyo ni kubwa hiyo. La saghirata ma'a al-israr, hakuna dhambi ndogo pamoja na kuendelea nayo. Wala kabirata ma'a al-istighfar, wala hakuna dhambi kubwa pamoja na istighfar. Akimtaka msamaha Allah kwa dhambi yake kubwa, Allah anamsamehe. Man taba taba Allahu alayhi. Kwa hiyo la saghirata ma'a al-israr wala kabirata ma'a al-istighfar. Rabi'an, idha mata al-muslimu murtakiban kabira wa lam yatub minha, akifa muislamu aliyefanya dhambi kubwa na hajatubia dhambi hiyo. Muislamu amekufa na alifanya dhambi kubwa na hajatubia, mauti yakamjia ghafla kabla hajatubia, fa inna amrahu ila Allah azza wa jalla, huu jambo lake liko kwa Allah azza wa jalla. In shaa adhabahu wa in shaa afa anhu, Allah akitaka atamwadhibu kisha ndio amtie peponi, na akitaka atamsamehe, maadam dhambi hiyo kubwa si ushirikina. Alifanya dhambi kubwa ambayo si ushirikina, hakuwahi kutubia akafariki, huyu ndiyo tahta almashia. Allah akitaka atamwadhibu kwanza, halafu amtie peponi kwa sababu hajafanya ushirikina. Ama mara nyingine akitaka atamsamehe moja kwa moja na amtie peponi hata bila kumwadhibu. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa. Huyu ni mtu ambaye amekufa na ushirikina wake, hajarudi katika tauhidi, huyu ndio hasamehewi. Lakini mshirikina akiwa hai akarudi katika tauhid, akasilimu tena na akarudi katika tauhid, Allah anamsamehe maadamu hajafariki, Allah anamsamehe. Lakini akifa na ushirikina wake, huyu ndio anayokusudia Allah kusema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina, wala wayaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Waman yushrik billah faqad iftara ithman adhima, anayemshirikisha Allah na vitu vingine, huyu amefanya dhambi kubwa. Waqala ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Allah hasamehe kufanyiwa ushirikina na anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Waman yushrik billah faqad dhalla dhalalan ba'ida, anayemshirikisha Allah huyu amepotea upotevu wa mbali. وقال صلى الله عليه وسلم في حديث عبادة بن الصامت الذي تقدم قريبا: ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستره الله فهو إلى الله إن شاء عفا عنه Wa inshaa aqabahu, anayefanya moja katika hayo madhambi makubwa kisha Allah akamstiri, dhambi yake hiyo iko kwa Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu na tuepushe na madhambi makubwa na madogo, na tuingize katika pepo yake kwa fadhila zake na uadilifu wake. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.